Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika mahafali haya ya 49 ya wahitimu wa darasa la saba kwa shule ya msingi Mbagala Kuu, na leo wamehitimu wanafunzi 603 kati ya wale wanafunzi wote ambao walikuwa wamehitimu, wanatakiwa kuhitimu katika shule hii mwaka huu. Na vile vile katika historia ya shule hii ilianza tangu mwaka 1975, ni shule kongwe ya hapa Mbagala Kuu, na pia imeweza kutoa vipaji vingi na wanafunzi wengi. Moja katika maigizo ya watoto wa darasa la tatu ambao walituonyesha hapa kama mgeni rasmi pamoja na wazazi na wengine wageni ambao walialikwa hapa, walitoa ujumbe mbalimbali. Mmoja katika maadili ambao wakisema wazazi wawaangalie zaidi watoto badala ya kuwafadhili katika masomo, wawatunze katika malezi, na pia kuongeza nguvu zaidi katika kuwalinda watoto wa kiume badala ya kupeleka nguvu kubwa zaidi kwa watoto wa kike. Athari sasa hivi inavyoonekana katika jamii ya watoto wa kiume wengi wanapata athari ya kimaadili au ya kufanyiwa matendo ambayo yanavunja kabisa ndoto zao. Hivyo wametuasa, wametukumbusha sote kwa ujumla. Ujumbe wa leo ni kwamba tuwalinde na tuwaangalie zaidi watoto wote kwa nguvu zile zile ambazo tulikuwa tunaziangalia huko awali.
Na ujumbe wako mkubwa kwa wazazi ni nini sasa?
Wazazi wawalee watoto na kuwaangalia watoto wa jinsia zote. Vile vile wasiishie tu kuwapeleka watoto shuleni na kuwaachia walimu katika malezi. Malezi yawe kwa pande zote mbili, ushirikiano wa mzazi kwa kumsaidia mwalimu ili aangalie malezi ya mwanafunzi, na pia mwalimu aongeze jitihada za kumwangalia umakini zaidi mtoto ambao amepewa na mzazi mpaka pale atakapohakikisha kwamba amerudi nyumbani yuko salama.
Asante. Jina lako tena na nafasi yako?
Mimi naitwa Hassan Omar Dinya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Hans Worldwide, na kwa siku ya leo ni mgeni rasmi katika shule hii ya msingi ya Mbagala Kuu mahafali ya 49 mwaka 2024.
Asante sana.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Mbagala Kuu. Nimeingia pale tangu 2021. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa mahafali ya 49 leo. Ni mahafali ya 49. Shule ikiwa na wanafunzi 4676. Waliohitimu leo ni 603. Na ukiangalia historia ya shule, shule imeanza 1975 ikiwa na wanafunzi 80. Kwa hiyo kwa tathmini ya haraka shule yetu inakuwa kwa kasi sana. Na wakati imeanza ilikuwa na vyumba viwili tu. Sasa hivi tuna vyumba 35. Na madarasa hayo yameongezeka kutokana na bidii ama juhudi binafsi za Mheshimiwa Rais, mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameijali shule yetu. Tangu nimefika 2021 tumeshajenga madarasa 9 ikiwa matano ya busti ya mwaka jana 2023. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuijali shule yetu na kumpongeza sana. Pamoja na kwamba nimejengewa madarasa hayo, bado shule yangu ina changamoto. Changamoto kubwa, shule yangu ni kongwe kama nilivyosema, imeanza 1975 mpaka leo ina miaka 49. Kwa hiyo inahitaji ukarabati mkubwa, yani ukarabati kama wa kujenga shule mpya, na kuna baadhi ya madarasa yamechoka sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunapata fungu la ukarabati, halitoshelezi kufanya ukarabati mkubwa. Kwa hivyo tungependa serikali, labda mkurugenzi wetu ni mpya, inawezekana hajajua shule yetu, hata afisa elimu wetu ni mpya, inawezekana hajajua. Kwa hiyo basi mimi nawaomba watakaosikia kilio hiki watusaidie kutenga mafungu kwa ajili ya shule yetu tuweze kupata ukarabati mkubwa, lakini pia tupate madawati ya kutosha kulingana na idadi ya wanafunzi, kwani kuna wanafunzi baadhi wanakaa chini kutokana na upungufu wa madawati.
Na labda kwa upande wa wanafunzi sisi tumewatengeneza kinidhamu, kitaaluma, hata kiroho pia tumewafundisha, kwa sababu kuna vipindi vya dini tumeruhusu walimu wafundishe dini. Kwa hiyo wanafunzi wetu wana nidhamu ya kutosha, kwa sababu kwanza wana hofu ya Mungu, na sisi tunawaelekeza nini siri. Walimu, mwalimu mkuu, kamati ya shule na wazazi pamoja na jamii inayotuzunguka, sisi sote tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja. Hata kama mtoto akikutwa mtaani anarudishwa shuleni, kama amekosa jambo fulani linaletwa shuleni. Kwa hiyo kwa mtindo huo tumetengeneza nidhamu ya kutosha wanafunzi. Kwa upande wa taaluma, walimu wangu, mimi mwenyewe na mheshimiwa wetu diwani, tunapanga mikakati ya pamoja pamoja na wazazi na kutekeleza pamoja. Kwa mtindo huo tumeweza kuinua taaluma yetu katika shule msingi Mbagala Kuu, ambapo huko nyuma ilikuwa inakuwa ya mwisho mwisho, lakini tangu 2021 tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Tumepanda kutoka 75% mpaka 98%. Tunamshukuru sana Mungu. Na mwisho ni wapongeze wazazi na walezi kwa kuweza kuwalea na kuwaleta watoto wengi sana shuleni, shule msingi Mbagala Kuu. Kwa sababu nimechelewa kusema na wazazi, nilitaka niwaambie wajitahidi kupeleka na shule nyingine shule yetu mpaka imejaa sana, yani sana. La mwisho mimi niwapongeze wote. Mimi napenda tu kufanya kazi kwa kuchapa kazi zaidi, na ndio maana haya yote yametokea. Tumeweza kujenga uzio kwa nguvu ya wananchi, tumeweza kufanya vitu vingi kwa nguvu ya wananchi, ambapo nimefika pale niliambia wananchi wa hapa hawasikii, lakini kupitia kwangu mimi nimewahamasisha, nimeita vikao, nikawaelekeza, tukapanga mipango pamoja. Sasa hivi tunakwenda vizuri bila changamoto. Waandishi wa habari nawashukuru sana, asanteni sana, karibuni Mbagala Kuu.
Mimi naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Leo tuko kwenye Maafari ya 49 ya shule ya msingi Mbagala Kuu. Ni shule ambayo imebeba jina la kata, lakini ni shule ambayo imekuwa na wanafunzi wengi. Wanafunzi waliomaliza ni 603. Kwa kweli ni idadi kubwa ya wanafunzi kwa shule moja. Sisi kama viongozi, kama wazazi, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru walimu, wazazi na watoto wote kwa kuweza kufanikisha sherehe hii ya Maafari ya 49. Tumefurahi na kitendo hiki ambacho kimefanywa na walimu pamoja na wazazi. Sisi tumekuja kuwaunga mkono. Kikubwa zaidi tumewasihi watoto watambue kwamba sasa ndio safari ya elimu imeanza. Kumaliza elimu ya msingi sio mwisho wa safari ya masomo. Na kwa bahati nzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan bado imeendelea kutoa fursa ya elimu bure. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa watoto hao watajiunga na masomo ya sekondari ili waweze kutimiza ndoto zao na mwisho wa siku kuja kulitumikia taifa. Ninajua kabisa changamoto zimekuwepo za kimaadili kwa jamii yetu. Sisi watu wa Mbagala Kuu pia tumekuwa na changamoto za aina hiyo, lakini tunashukuru serikali yetu imeendelea kuchukua hatua ikishirikiana na jeshi la polisi. Tumeendelea kuhakikisha pia hata kama sisi viongozi tunahamasisha na kutoa elimu kwa wazazi ili washiriki katika ulinzi na malezi ya watoto wao. Changamoto kubwa, wazazi wamekuwa wakiwaachia walimu wao wakidhani kwamba walimu peke yao ndio wanaweza, lakini hamasa na elimu kuendelea kutolewa kwa wazazi, ninaamini itakuwa mwarobaini wa matukio haya ya mmomonyoko wa maadili. Kikubwa ni wasihi wazazi wote waendelee kuungana na walimu pamoja na serikali yao kuhakikisha kwamba tunawalea watoto hawa katika maadili yanayompendeza Mungu kwa faida ya taifa letu.
Asante Mheshimiwa Diwani, tunashukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Arudie tena, samahani, jina na cheo tena.
Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu.
Asante, tunashukuru sana.